Bwana Uchebe, mambo vipi?
Mimi niko poa sana na nimeshakaribia kwa Mkapa mapema sana.
Mnaonekana wananchi mnaingia kidogo kidogo uwanjani, sio kwa wingi vile kama ilivyotarajiwa kutokana na hamasa ambayo mmeifanya. Shida ni nini? Mashabiki wa Yanga huaga hamtaki kutokea uwanjani mara kwa mara kwa wingi sana.
Hapana, mimi siwezi kusema kwamba tumekuja kidogo. Ukiangalia trend ya ununuzi wa tiketi ni mkubwa sana. Kwa leo ni siku ya Jumamosi, ni siku ya kazi, watu bado wako makazini, lakini muda sisi Watanzania mnatujua kwamba bado nusu saa, saa moja ndio unakuta watu wanakimbizana kuja uwanjani kwa sababu tiketi wameshanunua, ila waliokuja wengi sasa hivi mapema unakuta ni wale ambao wanakuja kununua tiketi hapa hapa uwanjani. Lakini mwitikio wa tiketi ni mkubwa kuliko na huwezi kutufananisha na timu yoyote Tanzania kwenye ununuzi wa tiketi.
Wanasema ile siku mlikuwa mnamuhitaji sana baada ya kusale naye kwake, japokuwa nje aliwafanyia fujo kidogo, akawaweka sehemu ya jua kali, lakini mlikuwa mnamtamani muda mrefu sana. Leo ameingia getoni.
Sasa nikwambie kitu kimoja mwandishi, sawa? Nikwambie kitu kimoja tu, tulishawaambia mmefanya yote haya, tumekuja kuwasumbua kwenu, alafu bado mmetufanyia haya. Sisi ni Watanzania, ni watu ambao tunamtanguliza Mungu, tulishawasamehe, ila ndani ya pichi hatuna msamaha, ndani ya pichi hatuna, tutasameheana huku zile simu walizochukua wakatunyima kutuuzia maji, wakatufanyia vyovyote vile, hizi okay family lie, Mungu ndo anayejua, ila ndani ya pichi ubaya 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 ubaya. Yaani hapa lazima mtu aache alama tatu na si chini ya goli 4. Mwandishi, naomba nielewe vizuri, si chini ya goli 4 tunaenda kushinda leo hapa kwa Mkapa.
Hii slogan ya si chini ya goli 4 sio mtu wa kwanza wala wa pili kumsikia. Mmeshaenda kutazamia nini?
Hapana, hakuna sehemu yoyote tuliyotazamia. Shabiki wa Yanga anajua mpira, tumeshawachambua kikosi chao, umenielewa? Nataka nikwambie kitu kimoja, wale TP Mazembe wamekuja leo kwa Mkapa, wamesafiri. Nimeangalia kile kikosi kilichosafiri kuja hapa, japo sijaangalia first 11 yao itakuwaje, lakini striker wao namba 1 anayeongoza kwa ufungaji hata kwenye timu yao ya TP Mazembe, sawa, striker wao anayekuwa na goli nyingi, ambaye ana goli nyingi, ana goli 3, ana goli
ambaye anazidiwa na Baka
ana goli 3. Baka ana goli ngapi?
4.
Mzize ana goli ngapi?
5.
6.
6 ya
Mwandishi, 6. Umenielewa? Haya, tuje hapa katikati. Umenielewa? Pacome ana goli ngapi? Pacome ana goli ngapi?
5.
5. Jumlisha hizo toto zinakuwaje? Alafu uje tuletee striker ambaye yeye ana goli 3. Unataka tushindane naye kwenye pichi? Si kweli. Angalia tulivyocheza nao kwao. Wao wenyewe walikiri. Wao wenyewe walikiri kwamba kweli tumetoa sare na Yanga, lakini mpira sisi huo mpira wao bado hawajafikia level ya kwetu. Angalia idadi ya pasi walizopiga. Angalia idadi ya pasi walizopiga. Angalia idadi ya pasi tulizopiga sisi. Sawa, sisi mchezo mzima tulipiga pasi 367. 367. Wao walipiga pasi 160. Pana utofauti wa pasi ngapi hapo?
100 na.
Umenielewa? 200.
Yeah.
200. Tuje zile accurate pass, tunasema pasi sahihi. Umenielewa? Pasi sahihi. Walipiga pasi ngapi? Ndio unakuja kutambua. Wao, sisi tulipiga pasi 137. Wao walipiga pasi 83.
Jibu Yanga ni bora kuliko Mazembe.
Ni bora kuliko Mazembe. Na wao wenyewe wanakiri wazi kwamba kwa sasa hivi kwa soka la Afrika timu pekee ambayo inawapa wakati mgumu wanavyokutana naye ni Yanga. Ni Yanga peke yake. Kwa sababu Yanga tuna wachezaji ambao wanaweza wakaamua mechi kwamba sasa hivi game tunataka kufunga, watacheza mpira wa kwenda kushambulia kufunga. Hii game inahitaji kulinda matokeo. Tuna wachezaji ambao Wanaweza akacheza mpira kwa kulinga matokeo. Umenielewa? Tuna mpira, tuna wachezaji ambao wanaweza kusema sasa mashabiki wanataka kitu gani? Wanataka kuenjoy mpira wa pasi nyingi. Kocha nao hao wachezaji.
Gusa achia,
Gusa achia, twende kwao.
Ndio inapatikana hapo.
Tukifika kwao ujue ni madhara, ni goli. Umenielewa? Tukifika kwao ni goli. Hatuna sababu nyingine ambazo tunaweza kusema wanaweza kaja kujitetea kwetu. Huku wamekuja lazima waache pointi 3 na si chini ya goli 4. Leo nawahakikishieni hawa TP Mazembe wamekuja kwenye ardhi ya Tanzania ndani ya pichi kwa Mkapa leo hii, hata angejitahidi afanye nini, sawa. Naomba sijui niseme kwamba sio kufunga goli, sio kufunga goli. Naomba niwaambie TP Mazembe, mwandishi, leo hii TP Mazembe akifanikiwa kupiga shoot on target, shoot on target kwenye lango la Yanga, naomba mimi nitatoa 100,000. Naomba mliangalie, hesabuni pale, mkae pale. Bwana, uliahidi kwamba shoot on target TP Mazembe akipiga langoni kwako unatupatia 100,000. Kapiga shoot on target 1 2 3.
Uchebe naitunza hii.
Itunze shoot on target. Umenielewa baba? Tuna Kibwana kule, tuna Baka, tuna Jobu ambaye anafanana na jina lake la kazi hiyo.
Amerudi.
Huyu ni mtoto hatari, ni beki moja ambaye tuseme duniani, we ni mtu ambaye umefuatilia sana mpira mwandishi, sawa? Duniani beki namba 1 duniani mpaka sasa hivi ni nani?
Kwa wanaocheza Van Dijk.
Kwa wanaocheza ni nani? Van Dijk. Umenielewa? Sasa mchukue Van Dijk mweke na Jobu pale, nini unachokipata? Nini unachokipata? Ndio utaelewa kwamba hii Yanga imetazama mbali sana.
Quality.
Ndio maana huyu kocha, umenielewa, alikwambia hivi, ninatafuta kwanza fitness, sitafuti kitu kingine, natafuta namba 1 fitness ya wachezaji. Fitness ameitafuta fitness, amekuja amewambia ninataka kucheza mpira wa gusa achia, twende kwao. Kwanza huu mpira hauna madhara kwa mchezaji. Ndio maana Yanga sasa hivi huwezi kaona tukilalamika masuala ya majeruhi, huwezi kaona, kwa sababu ya gusa achia twende kwao. Na ndio maana nimeweka wazi kabisa, mwandishi wangu pendwa, ambayo utairusha hii clip popote wanisikie, nasema hivi, wakipiga shoot on target TP Mazembe kwenye lango la Yanga, naomba nitatoa 100,000.
Imeenda hiyo.
Nitatoa 100,000. Itafute shoot on target ya TP Mazembe leo kama utaikuta.
Bwana,
Nakwambia mipira yao yote ikija wataishia katikati ya uwanja. Na naamini leo Yanga tunaenda kuwafanya wale jamaa wacheze lower block. Sawa? Lower block tunaenda kuwalazimisha. Tuna wachezaji hao na tayari tumeshawaambia tuna kila jambo na kila namna ya kushikisha wale jamaa wacheze lower block yao. Na pia kwa sababu hiyo bado wachezaji wana ari kubwa. Umeshaona wa Yanga tunavyogawa noti kwa wachezaji. Hii game tumeshakubaliana kama mashabiki wa Yanga, mchezaji atakayetuonyesha mchezo ambao kwamba kuwa the man of the match, game hii ameonyesha uwezo wa hali ya juu kuliko, tuna milioni 100. Tuna milioni 100 ya mchezaji ambaye atakayeonyesha kiwango cha tofauti sana.
wacha.
Na leo ndo tunaenda kumuona hapa. Mtakuja kumwandika huyo, ataandikwa mpaka ligi hii ya Tanzania ije ishe. Hakuna mchezaji atakayekuja kutokea kama mchezaji atakayecheza leo uwanja huu na TP Mazembe.
Uchebe, shukrani sana.
Asante, tuko pamoja.